Bwana, mambo vipi? Uko na Aby Media. Leo tumekutana na Shishi Baby, Shishi Food maeneo ya Kinondoni hapa. Mambo vipi dadangu?
Fresh.
Naona upo out of mood kidogo, kazi nyingi ama?
No, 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 ni kazi zangu. Unajua sometimes nachoka, ukiangalia leo ni Ijumaa, nakuwa niko busy na biriani, situlii kuweka kiuno chini. Kwa hiyo niko hivyo tu.
Bwana, katika Shishi Food hapa niliona, nilitembelea katika page yako nikakuta kwamba baadhi ya mazungumzo yako ukizungumzia Shishi Food kwamba unapika chakula chenyewe cha Kitanzania, chakula halisi, chakula cha Uswahilini. Alafu nimefika hapa nimekuta ni mabiriani ya kizunguzungu. Hii kuna tofauti gani?
Ndio maana ikaitwa biriani day, yani Ijumaa. Hamna biriani kila siku. Na biriani ni chakula cha hamu. Wewe huwezi kula biriani kila siku. Kwa hivyo ikiwa biriani day ina maana umekuta leo biriani, lakini pamoja na yote kuna vyakula vingine vipo. Kwa hiyo ni uamuzi wako wewe tu kama unataka kula biriani, unataka kula wali, unataka kula pilau, unataka kula ugali, unataka kula ndizi, ni wewe. Lakini kila kitu kipo.
Good. Na hizi bei za vyakula vyako zinawalenga watu fulani ambao wanaishi maeneo haya ama kila mtu?
Yeah. No, no, no. Bei yangu mimi iko very reasonable kwa mtu yote anaweza kalipa. Awe maskini, awe tajiri, awe mtu wa katikati anaweza kuhimili kula.
Na delivery yako ipo karibu ama hata walio mbali?
Yes.
Mfano mtu anaweza akataka chakula lakini sasa yuko Mbagala kule.
Mbagala usafiri inakuwa ni juu yake kama atahitaji. Wapo watu wanaoda chakula kutoka mbali, wanatuma dereva wao wenyewe. Kwa hivyo mimi naufanya huduma sehemu yoyote ile, lakini inaangalia kama kwa sehemu za karibu watu wanawaisha wenyewe kupeleka chakula. Kama ni mbali, na maana anamtuma mtu wake wa kumpelekea chakula, na wengi wanafanya hivyo.
Nimeona muda mrefu upo unahudumia. Je, ni wewe ambao unahusika kupika na kuhudumia ama inakuwaje?
Of course nina wafanyakazi wengi kama unavyoona. Kwa hiyo mimi nikiona timu yangu inakuwa iko watu ni wengi sana, lazima niingie mwenyewe nisiangalie mfanyakazi. Mimi mwenyewe niingie nihudumie. Kupika napika.
Na uhaba wa chakula unakuwaje? Maana inaonekana kama watu wahitaji ni wengi kuliko chakula kilichopo.
Chakula ni kingi sana. Kwa mfano kama biriani. Mimi napika biriani hapa naweza kulisha watu 200, 150 na zingine zinazotoka za maofisini. Kwa hivyo binafsi sijaona kama kuna uhaba wowote, ndio maana unaona kila mmoja anakula hapa. Hamna mtu ambaye amekuja akakosa chakula. Ambaye amekosa chakula labda ni biriani. Ndio tunazungumzia biriani, ndio maana naikaga namba ya oda pale, mtu anaweza kaoda, akaplace oda yake na akaikuta hata kama ni saa 12 lakini ameshailipia. Yeah.
Kwa hiyo miongoni mwa masharti ya oda lazima mtu alipie.
Lazima ulipie, alafu ndio maana tunaweka namba ya simu, yani kwamba unapiga, unaweka oda yako, unataka nini, unalipia, and then muda wote unaotaka kuja wewe chakula chako kinakuwa kimewekwa.
Shishi tunakujua kwa mambo mawili au matatu tofauti na upishi. Yaani ukitoka kwenye upishi wewe ni msanii. Ukitoka kwenye usanii una bidhaa zako nyingine ambazo labda umerelease siku 4 before. Unawezaje kujigawanya katika mambo yote haya?
Najigawa kwa sababu mimi si mwanamke, mimi na watoto na familia, kwa hiyo lazima nijue. Mwanamke anaweza kufanya vitu vingi kuliko nyinyi wanaume. Wanaume hawezi kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mimi naweza kwa mipangilio yangu ambayo nimeiweka.
Lakini kwa wakati huu tunaona kama uko busy sana kwenye chakula kuliko vingine.
Kama vingine vitu gani?
Mfano kama kwenye usanii.
Usanii si ndio unao hapo unaniulizia, ndio maana kwa sababu ningekuwa sio msanii usingeniuliza.
No. Yaani kazi namaanisha.
Usanii gani labda? Kazi ipi sasa?
Naona kama kwenye kazi zako kidogo za mziki zime stop kwa.
Zipi? Mimi nafanya na ngoma hiyo mpya imetoka ile pale Kinitekenya. Si mimi nataka niweke. Yaani hamna sababu kaka bandika bandua. Mimi sitaki kuwachosha mashabiki. Saizi najua wana hamu ya muziki, ndio maana nataka nitoe ngoma.
Vipi kuhusu hii bidhaa yako mpya ambayo imetoka juzi? Nimeona kuna liquid soap ambayo inakwenda kwa jina la Barox. Hii ni sabuni ambayo tunajua kama labda ni sabuni ya choo ama ni sabuni ya aina gani?
Balox ni sabuni ya kusafishia tiles, ni kusafishia vyooni, masinki. Hivyo yani. Ni sabuni nzuri sana ambayo nimeingiza sokoni. Yeah.
Alright, kwa hiyo sabuni ile watu hawezi kufulia, ni kwa ajili ya usafi.
Huwezi kufulia. Hiyo sabuni ni kwa ajili ya kusafisha. Ukitaka kufulia ni wewe kwa sababu ina povu zito. Ni wewe tu. Lakini inapendeza sana kwa ajili ya usafi wa vyooni, ma restaurant, sehemu nyingi ambazo zinahitaji usafi wa aina hiyo. Ndio maana nikasema nimekuwa na Shishi Chill, nimekuwa na Shishi Food, lakini bila Shishi Food, bila kuwa na Barox sabuni, mambo mengine yatakuwa hayaendi kwa ajili ya usafi wa hapa.
Alright.
Yeah.
Kuna wasichana na mama wengi ambao wanahitaji kufika nafasi yako, yani wawe Shishi au wawe kama Shishi au zaidi ya Shishi. Ni kitu gani ambacho wewe labda unawasihi wafuate nyenzo hizo ambazo wanaweza kufika kama wewe au zaidi ya wewe?
Cha kwanza lazima mtu ajitambue mwenyewe na kujitathmini kwamba anataka nini. Baada ya hapo anaweza akaanza sasa, katika hapa nilipofikia lazima nifanye nini.
Ningependa mtu abedhi kwenye kile kitu ambacho anachokipenda na asiige kwa sababu fulani kafanya, sababu inakuwa sio passion yake. Na vile vile wawekeze effort kubwa kwenye kazi zao ambao wanazifanya, wasifanye kwa sababu ya kuleta umaridadi wa siku moja alafu kesho yake kitu kikawa hakipo. Na vile vile wajue jinsi gani ambavyo unajua maisha yanabadilika, eh? Kwa hivyo mimi kwanza napenda kuona wasanii au wakina dada wa mtaani huko sasa, jamii yangu inanizunguka, kuona kina mama wengi wanakuwa ni watu wakubwa ambao wana pesa, ndo nataka. Na naona saizi wanawake wengi wanajitahidi sana, na ikubalike kwamba wanaume wengi mnalelewa na wanawake.
Hapo kidogo sijaelewa.
Ni kweli, tusibishane, ila hatua tunawafichiaga siri. Wanawake wanawafichia siri, ni kweli.
Yaani wanaume wengi tunalelewa na
Unajua kwambia kitu zamani, wakati kabla mambo ya mitandao haijatokea hii, walikuwa wanatuambia sisi mabibi zetu, UMARIOO hujaanza leo, tangu zamani. Sema tulikuwa tunaficha siri na kukua mambo ya kusema. Baba anaamka asubuhi anacheza bao, mama asubuhi ameamka anapika vitumbua, anapika chapati, anapika mandazi, mama huyo. Kwa hela analetwa baba, baba amekaa tu. Kwa ndio hivyo nachosemea, na uwezo ni ukweli kabisa, hamna mtu asiyojua kuhusu hilo. Japokuwa tu saizi mambo yamekuwa mengi, kila mmoja anapambana kwa hali yake tofauti.
bwana, wanaume wengi Shishi anasema wanalelewa na wanawake. Huenda ikawa kweli, lakini kwangu kidogo itakuwa tofauti. Mimi namlea mke wangu na wote mfano wenu wanawake.
Hata mimi mume wangu ananilea.
Uchebe.
Oh, Chebe the Don.
Bwana, cha mwisho, yani hichi sina swali jingine zaidi ya hilo. Na hili inakuwa ni option kwako. Kuna vitu vingi nimekuuliza, lakini kitu gani ambacho labda unapenda kukieleza ambacho mimi sijakuuliza? Unapenda mashabiki zako?
Sina. Mimi sina, kwa sababu niko open siku zote, kama na jambo nalisema.
Tupe location.
Location yetu iko hapa opposite na THT Leaders Club Kinondoni. Sehemu inaitwa Shishi Food kama unavyoona, sehemu maridhawa kabisa, sio penye fujo, pametulia. Ukitaka kuja na familia yako unakuja kuchillax, ukitaka kuja na mchumba, ukitaka kufanya birthday, shughuli yoyote hapa tunafanya. Kwa hivyo namba yetu ya simu iko pale 0716 10 17 21 kwa ajili ya kuplace your order. So thank you so much.
Mungu amepunguza siku hizi.
Ndio hivyo nimeongea, hujanisikiza.
Well, this is Shishi, Shishi Baby. Tuko maeneo ya Kinondoni hapa karibu na THT kona tu, ukiingia unakutana na Shishi Food, vyakula vitamu murwa kabisa, mwenyewe ndo mpishi. Kuna vingi na special ambayo inapatikana kwa ajili ya siku ya Ijumaa kama biriani na mengine ambayo inapatikana ndani ya Shishi Food. Kuna mengi ambayo unahitaji kumuuliza, lakini kutokana na time yetu hairuhusu na ubize pia unachangia. Tutakutana siku nyingine kwa ajili ya bidhaa zake tofauti na ili eneo la jiko tupate kuzungumza mengi.